Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na UCHEBE, tunazungumza vitu vingi sana, exclusive interview na kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, Namungo dhidi ya Yanga pale Ruangwa. Kipi ambacho anakiongea? Sisi tuna maoni mengi sana ambayo tunayapokea hapo. Pointi ya msingi, tuwekee maoni yako tu, sisi tutayafuatilia. Kipi ambacho unakihitaji, kipi ambacho unakitaka, kipi ambacho pia unakiona kwa wadau wetu wamekuwa wakiongea mara kwa mara. Maoni yako pia nayo kwa ni yapi? Basi subscribe YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana wewe kama upo Dodoma kwa ajili ya accommodation, uko Dodoma kwa ajili ya unahitaji chakula, basi karibu sana Brand Hotel. Kumbi za kisasa unatafuta kwa ajili ya mikutano na vikao, karibu sana Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. E bwana UCHEBE, vipi?
Mimi niko njema, kibingwa zaidi.
Shwari. Hongereni kwa kombe la kwanza bwana, naona mna furaha kubwa sana, jezi bado zinavalika.
Sifa ya timu kubwa ndio hiyo, ibebe ubingwa. Kwa hiyo unapokuwa na trophy nyingi ndio inaonyesha umekuwa kiasi gani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nipongeze kwanza benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, lakini pongezi nyingi kwa GSM. Sema GSM.
GSM tajiri.
GSM. GSM tajiri apepewe. Huyu ndo mwamba kweli kweli wa soka. Niambie, uona
Ligi inaenda kuanza bwana UCHEBE, na tumeona tayari timu ipo Ruangwa. Kocha Manqoba Mngqithi, hebu tamka jina.
Manqoba Mngqithi.
Yes, kocha bwana anasema anafahamu vizuri sana Namungo na anamfahamu vizuri kocha wao tangu akiwa anaifundisha timu ya taifa. Alizungumza hivyo kabla mechi pia ya Simba, alisema anafahamu madhaifu ya Simba na akaenda akafanyia kazi kweli kama alichozungumza, akawapiga Simba akawachabanga kweli. Leo amezungumza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Hii inakupa tafsiri gani kwa kocha wenu?
Kwanza nikwambie jambo moja. Kocha yeyote ambaye ni mzuri, kocha yeyote ambaye ni mzuri, umenielewa? Anakueleza kwanza madhaifu yako mpinzani, kwamba wewe shida yako iko 1 2 3. Kwa mimi kama nitatembea na madhaifu yako haya na haya na haya na nitakuadhibu. Umenielewa? Tulikuwa tumezoea makocha wetu hao wa Afrika Afrika hasa wanaofundisha ligi kuu Tanzania. Wana kila ukimuuliza anakuambia nimejipanga vizuri, najua mpinzani atakuja, atakuwa ni mechi ngumu, sio kaenda karudi. Kafuatilie mpira ya Ulaya, hizo habari hazipo. Umenielewa? Anakuambia mimi niko imara sehemu 1 2 3, mpinzani wangu nimemwangalia, madhaifu yako yako sehemu 1 2 3, nitatumia mwanya huu kukuadhibu. Kwa kama unaweza kuziba dhiba, nije kukutana na ushindani. Kwa Manqoba Mngqithi yuko sahihi kabisa. Hii anatukumbusha kipindi cha Nasreddine Nabi, ndo alikuwa hivyo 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 hivyo, watu mpaka wanachezea mkono hapa. Aliwaambia kabisa, nyinyi madhaifu yenu hamna beki.
Nabi alikuwa anapiga tu mkono hapa. Sio tawala Gamondi.
Achana na Gamondi. Nabi hajawahi mfunga mtu mkono hapa. Hajawahi. Nikutajie. Umenielewa? Wakati wa Nabi tumemfunga watu mkono wapo. Gamondi ndio usiseme gari liliwaka zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo hii ni sifa au falsafa ya walimu wakubwa. Umenielewa? Wanaojua michezo kwamba kumwambia madhaifu mpinzani sio ndo kwamba unaenda kumfanya awe imara zaidi, bali unamkumbusha. Umenielewa? Ili ukienda kumpiga pale pale akwambie niliambiwa.
Inaleta tafsiri gani kwa Simba ambaye madhaifu yake yalikuwa wazi na bado akaenda kufungwa?
Kwanza wao wanasikiliza. Unajua Simba ni wabishi. Simba ni wabishi. Siku zote watu nawaambia, kwani lini Simba amewahi kubali kitu? Lini? Wewe una kumbukumbu hiyo?
Sikia kocha sana mipango yake.
Wale ni wabishi, asili ya Simba ni wabishi. Hapo wanachokibishia wakijui. Umenielewa? Ukiwaambia Simba sasa hivi, ukiwaita mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, ukiwaambia nyinyi mlipigwa goli 5 na Yanga, wanabisha. Wanakataa kabisa hapo. Ukiwaambia mechi ya juzi ya Ngao ya Jamii, Simba mmefungwa na Yanga, anakwambia hatujafungwa.
Kwa Simba asili yao ni nini? Ni wabishi. Na sisi tuliwaambia kabisa, kocha aliwaambia Simba weakness yenu ipo kwenye safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji hamna. Kwa mimi nitatumia madhaifu mlionayo kwenye safu ya ulinzi, nitaenda kuwafunga. Hakufanya hivyo. Si tumewafunga? Si tumewafunga? Wangetusikiliza ingekuwa sare.
Sasa mmebeba ubingwa wa kwanza na sasa mnaelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nini picha ya Young Africans kwa ulivyoiona katika mchezo wa kwanza kuelekea katika mchezo wa pili sasa wa mashindano, ukiwa ndo mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mchezo wa pili kwenu kwa mashindano?
Mimi niseme jambo moja kupitia J&R Mtita TV kwamba kwanza mchezo tunaoenda kukutana na Namungo sio mchezo mwepesi.
Sio mchezo mwepesi.
Sio mchezo mwepesi. Lazima nikiri kwanza. Tunaheshimu ubora wa Namungo, tunaheshimu uwepo wa Namungo katika ligi kuu, na tunaamini hii mechi ni mechi ngumu sana. Ni mechi dume kweli kweli. Ni mechi ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha. Tuna historia na lile eneo la Namungo. Tukienda Ruangwa hatujawahi pata matokeo mepesi. Hatujawahi pata matokeo kirahisi hivyo kama tunavyokutana na Simba, tunavyokutana na timu nyingine. Umenielewa? Namungo anadhihirisha ni kiasi gani hata kihistoria ni mpinzani halisi wa Yanga. So, nini kinatakiwa kwenda kukifanya? Kwanza kinahitaji umoja wa sisi wana Yanga. Kwa tuzungumze lugha moja. Tunachohitaji tujue lengo letu, tunaenda kuhitaji nini. Mimi pale nikwambie bwana Babu Wali, mimi nakwambia ukweli hapa na wana Yanga wenzangu wanisikie. Mimi nasafiri kwenda Ruangwa sio kuangalia mchezo mzuri wa Yanga. Mimi naenda kuisupport timu yangu tuchukue alama tatu. Hata tungecheza vibaya kiasi gani, mimi nachosubiri alama ngapi? Umenielewa? Sifa ya timu kubwa kwanza alama. Kama tutavuna alama tatu, hata tungecheza mpira mkubwa kiasi gani, work done iko to zero. Kwa mimi ninachosema kwamba naenda Ruangwa kuisupport timu yangu, kuipa kampani timu yangu, kwa maana ya kushinikiza tupate alama tatu. Masuala ya kucheza vizuri sio jukumu langu. Jukumu langu mimi shabiki pale nishangilia alama. Kwa hiyo wanayanga wote lazima tuingie kwanza kwenye akili. Tunaenda kwenye moja kiwanja kigumu, tunaenda kutana na timu bora, timu yenye ushindani, timu ambayo ipo kwenye kiwango bora.
Mbali na ubora wenu ambao mko nao.
Licha ya ubora tulionao sisi Yanga. Umenielewa? Leo hii ninavyozungumza kwamba usipomheshimu mpinzani unaweza ukajikuta unaumbuka. Umenielewa? Sifa ya kwanza lazima ni mheshimu mpinzani. Na sifa ya kwanza mimi lazima ni mheshimu Namungo.
Kuna watu wanaamini kama amefungwa Simba Namungo mtoto mdogo sana.
Hapana, mpira uko hivyo. Mimi nikwambia jambo moja. Ninapokutana na Namungo ni mechi ngumu sana kuliko ninapokutana na Simba. Na kuhakikishia
Yaani mechi dhidi ya Simba na dhidi ya Namungo, yani ya Namungo inakuwa ni ngumu kuliko hiyo.
maandalizi ninayotakiwa kuyafanya dhidi ya Namungo ni maandalizi makubwa ya gharama. Umenielewa? Kweli nakula kwa jasho, ila sio maandalizi ninayofanya dhidi ya Simba. Umenielewa?
Kwa mechi ya Simba nyepesi.
Simba ninapokutana naye, hata kama Yanga tusajili vipofu, tunashinda dhidi ya Simba.
Kwa nini?
Umenielewa? Yanga hata tusajili vipofu, tunacheza na Simba tunashinda. Lakini huwezi ukapeleka kipofu kwa Namungo.
Tofauti uko wapi?
Namungo ni timu kubwa. Namungo inajua yani kwanza niseme hivi, ni timu ambayo kwanza huwa inaikubali kwamba yenyewe ni ndogo. Umenielewa? Kwanza inajishusha. Halafu inavyoenda uwanjani inajipanga kwamba huyu mkubwa nipambane naye vipi? Mazingira gani ya kukutana naye? Hicho ndo kinachompa sifa Namungo kuonekana ni timu ya ushindani dhidi yetu. Ndio maana mimi nasema Namungo namheshimu, naenda kukutana naye moja timu bora. Hajawahi nipa matokeo kiwepesi hivyo. Sijawahi enda Namungo nikaokota goli 3 au 4 bure. Abadan. Nikienda pale Wachezaji wanatoa jasho kweli kweli. Wanavuja jasho kweli kweli. Mpaka mchezaji unamwonea nini?
Kwa mfano ikatokea mechi ya kesho mkakosa matokeo, sio jambo la kushangaza.
Itaumiza, itaumiza. Umenielewa? Ndio maana mimi nimesema kila mwana Yanga popote alipo, iwe kwa sala, iwe kwa dua, iwe chochote unachoweza kukifanya kuhakikisha timu yako ipate matokeo, ndio wakati huu. Wakati wa kujitoa ni wakati huu. Umenielewa? Wewe unajua kuna mtu anaweza kaisaidia Yanga ikapata matokeo. Pambana. Hii mechi sio nyepesi. Na hii mechi sicheze na Namungo peke yake.
Mshaanza maneno yenu sasa.
So tushaanza. Ukweli lazima usemwe.
Mechi unacheza na nani wewe?
Ukweli lazima. Wao nafikiri wamefurahia kufungwa juzi tena.
Kwa hii mechi inachezwa na watu wengine pia.
Hii mechi tunacheza na Namungo. Umenielewa? Tunacheza na wapinzani wetu waliopigwa juzi. Nao wanawekeza mkono. Sasa kama hatujajipanga, hatujaweka maandalizi, tunaamini kama tutaenda na akili ndogo kwamba Namungo ni timu ndogo, tutaaibika. Kama tutaenda kuamini Namungo ni timu kubwa, tunaenda kubeba matokeo. Kwa hiyo lazima wanayanga wote tuamini tunaenda kukutana na timu bora, na timu ngumu, na timu kubwa. Tufanye maandalizi ya kutosha. Na hii ni mechi ya kwanza. Yule yuko nyumbani, sisi tuko ugenini. Ana advantage hizi nyumbani, umenielewa? Halafu ana timu nzuri. Kinafuata ana support ya kutosha. Wewe unategemea inakuwaje hapo? Kwa inahitajika nguvu yetu sisi wana Yanga. Tusiachie tu mchezaji kwamba eti mchezaji analipwa mshahara kazi kwake. Tuachie viongozi. Viongozi wanalipwa mishahara kazi. No, hilo tunakataa. Twendeni kwa umoja wetu wana Yanga. Ambaye uko nyumbani unaona unaweza kutoa mchango kwa ajili ya kuhakikisha timu yako ipate matokeo, toa. Wewe uko kanisani, uko kwenye msikiti, uko kwenye nini, unaweza kuiombea timu yako, ombea. Chochote kibaya ambacho kimewekwa kwa ajili yetu kisitokee.
Umesikia vingi sana ambavyo nimezungumza hapo na Uchebe. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa sana na Brand Hotel. Upo Dodoma kwa ajili ya vacation, upo Dodoma kwa ajili ya kazi, kwa shughuli mbalimbali, fika Brand Hotel kupata huduma bora za hoteli, kuanzia accommodation kwa viwango tofauti tofauti. Unahitaji chakula kizuri, wana restaurant pale nzuri, wana vyakula vya aina mbalimbali, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Brand Hotel wanakukaribisha sana kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Pia una party yako, unahitaji picha safi kabisa, unahitaji kupati, wana swimming pool kubwa, pool party pale zinafanyika kila weekend. Karibu sana upate huduma bora, karibu sana upate huduma bomba, huduma safi kabisa ya viwango vya hali ya juu. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.